Ukujua kwamba wokovu ina daraja na ina ngazi na ina milango. Kwamba okay, nikamwambia okay, wewe unafanya kazi gani? Sema unafanya biashara, hamna kitu kinachokuwa. Nikamwambia unatoka biashara, unatoka nini? Fungu la kumi. Ndio. Unatoka zaka. Ndio. Nikamwambia utoe. Wewe ni mwongo kabisa wa mwisho. Zaka maana yake ni shukrani, mbegu na fungu la kumi. Inaitwa nini? Zaka. Niunganisha kwa kuweka kwenye msemo moja zaka na malimbuko. Nikamwambia tu. Siri angalia ya kumiliki na kutawala ni wewe mwenyewe kuwa na furaha ya Mungu unapojitoa kwa Bwana. Unapotoa sadaka uwe na furaha. Yaani unapotoa unasema kwamba hakika naweka sehemu sahihi, kwamba napotoa hii sadaka iko saa nitakutana naye. Napotoa hiki kuna saa nitakutana naye. Sababu Mungu sio dhalimu. Amen. Nikampa formula. Nikamwambia na sikupi hata mia yangu. Sikusaidii chochote. Nakupa akili. Nikampa akili, nikamwombea siku 7. Nikampa akili. Alipata akili, alikuwa anachukua mkopo, mbona anaweza kupata faida? Akasema sasa hivi yani wacha ningekujua mapema. Ah, mambo yangu yangekuwa vizuri. Sema amen. Atakuja siku moja kushuhudia hapa. Sema amen. Nataka nitengenezee njia, sikiliza. Unaposikia furaha ya Mungu inatimilika, baada ya wewe kuomba unachoomba upokee. Na maana katika ulimwengu wa roho unavyojua siri hii kwamba wokovu kumbe ni kujua kusudi la nani? La Mungu duniani, kukaa kama Mungu anavyotaka namba 5, kutembea katika uwepo wa Mungu namba 6, kukaa chini ya mamlaka ya ufalme wa mbinguni namba 7. Hiyo ndio wokovu. Ndio wokovu uliokamilika. Lakini sema no kaka, nenda kwa lugha, lakini hali yako bado, hiyo wokovu wako bado. Nimeshakwambia jana kwamba okay, katika ulimwengu wa roho, sikiliza, wokovu, sikiliza, hali yako ya kiroho na uchungu huwa ni mapacha. Ukiona kuna moja imeachwa, kuna kosa. Kuna mahali umekosea. Ukiona labda neno alikae moyoni mwako, kuna kosa. Ulikosea. Sababu moyo wako bado yani haijawa, sio nitumie lugha gani? Yani haijawa connected na ulimwengu wa roho wa Kristo Yesu. Yani bado haijaunganishwa. Haijaunganishwa. Haijawa automatically katika ulimwengu wa roho. Yaani kuna kitu bado. Sasa huwa moyo, nasema moyo. Nasema moyo ina mafadhaiko kwa ujumla. Na hakuna mtu ambaye ana mafadhaiko. Hakuna mtu anayekutana na tatizo lolote ambao hupati mafadhaiko. Na unakutana na changamoto yote katika maisha yako, jambo la kwanza kuja kwako ni fadhaiko. Na kweli si kweli? Nasema itaku. Kila mtu lazima akutane na hicho kitu. Kama sasa itakuwaje? Hii imetokea itakuwaje? Ni swali hilo ambalo singine upate majibu mapema. Lakini sikiliza, kila aina ya changamoto unayokutana nayo katika maisha yako inatakiwa upambane kutafuta uso wa Mungu zaidi. Haleluya. Maana changamoto ni kuleta kwa Mungu, sio kutoka, yani sio kutoka kwa Mungu. Hapana, ni kusogeza kwa Mungu karibu. Changamoto. Sababu kuna mahali nimekosea. Mungu ameleta changamoto, niwe karibu naye zaidi. Okay, nilikuwa naomba lisali moja au nusu saa au dakika 10, naongeza masaa. Nilikuwa naomba nasoma neno mstari moja mbili, naona miayo nasinzia. Na sasa naweka miguu kwenye maji. Nisome neno. Nasikia kabisa zamani tulikuwa chuoni, ni chuo fulani tulisomaga. Kipindi cha mtihani wengine anaweka nani kwenye maji. Miguu kwenye maji. Ni kwa sababu ukifeli ulikuwa unafukuzwa unaenda kwenu. Na wengine walikuwa wanasomesha na wafadhili. Sasa mtu anachukua miguu, anachukua maji ya baridi, anaweka. Alafu anasoma saa 6 anakariri wazee wa watu wakubwa, watu wazima. Nikamwambia mzee unateseka nini? Mimi nikaangalia tu chipi, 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 kwenda huko naenda kulala. Chipi. Asubuhi naingia kwenye mtihani napasua. Nasema mtu ana akili namna gani? Ah, nimeshaingia. Sema amen. Kila mmoja na akili yake. Kwa mimi sioni sasa kupata B, ni A tu. Na mtu mzima hivi. B marufuku ilikuwa napiga marufuku. Na mmoja aliniwekea B nikamfuata nikamwambia umeniwekea B. Kwani umeniwekea B? Hii nimepata na hii nimepata. Wewe ulijuaje? Nikamwambia najua. Weka haraka. Akanisaidia akaniwekea B. Akaniwekea A yangu nikaondoka. Tazamia. Hebu sema napotazamia. Fanya hivi. Sema napotazamia. Kupata kitu alafu usipopata kuna connection umekosa hapa. Yaani nishakwambia hivi. Mafanikio yote ya dunia yako rohoni. Yako katika ulimwengu wa roho.
hayako mwilini. Unaweza kuwa na bidii na maisha mwilini, lakini hutoki mbali, wewe ni mbali. Jana nimesema kwamba leo tunaunganishia nguvu ya utajiri. Ile nguvu ya utajiri ikishakaa ndani yako ndio inaweza kuvuta utajiri au mafanikio unayotaka. Sema ni Bwana Mungu wako nikupae nguvu ya kufanyaje? Ya kupata utajiri. Nikupae nguvu. Hebu sema nguvu. Nguvu ni kama nguvu ya Roho Mtakatifu. Yaani kuna nguvu, ni kitu ambacho ina sense hela. Natafuta hela kote ilipo. Sababu ile nguvu iko ndani yako. Ambaye mafilimaso anasema wao wana nguvu ya pesa, wao wanaiba nyota za watu. Wanapoiba nyota za watu wanatumia wao kupata pesa. Sababu nyota kazi yake ni kuvuta inachotakiwa. Mfano, kama nyota yako kibali ikiondolewa, kibali kiroho, unakosa kibali katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana mkono huu ina wingi wa siku, alafu mkono huu ina utajiri na heshima. Katika ulimwengu angalia, ikitolewa, unaponyang'anywa kibali katika ulimwengu wa roho, maombi yako yanakosa breakthrough. Hayana mvuto wala hayana nguvu. Unaponyang'anywa kutamalaki katika ulimwengu wa roho, ukienda kokote katika ulimwengu wa roho, hujulikani wewe ni nani. Na wale wachawi wanaibaga katika ulimwengu wa roho, walishaiba sasa, wanakuja kukuibia katika ulimwengu wa mwili sasa, wanakuibia uchumi sasa tayari, kwa sababu kujua ulimwengu wako wa roho imeshavurugwa. Unapoota saa ingine ndoto ambayo hujui ndoto gani umeota, na usiku kabisa unalala kabisa umeota, lakini hujui umeota kitu gani, lakini umeota, ulimwengu wa roho imeshaanza kuvurugwa. Anza kuomba ulimwengu wa roho irudi. Baada anza kupeleka moja baada nyingine. Wakati nilikuwa nijifunza kitu fulani. Hii neno maandiko yote mlango mzima niliosoma inahusu 1 2 3. Mimi najifunza kitu gani hapa? Nijifunza kuna 1, kuna 2, kuna 3. Nimeshaingia pale za ndani za nchi. Kuna kitu kimepita hapo katika ulimwengu wa roho. Sasa wewe unakariri. Na Roho Mtakatifu sasa anajua huyu amekariri maandiko. Kwa hiyo unakuta watu wengi wamekariri, Mungu amesema hiki, amesema hiki, amesema sawa. Lakini ahadi zake ziko ndani yako. Umeishi maisha gani? Sababu lazima kusudi la Mungu kumiliki uchumi duniani ni ili furaha yetu itimilike. Bwana asifiwe. Na kuongeza habari ya maandiko kasome mwenyewe. Amen. Kasome Marko 11:24 alafu na Yohana 14:13, 14. Amen. Sio kasahau kabisa. Na uende kusoma usio kaniambia nimesoma alafu sijasoma. Namba 2, wa roho iko hivi. Kama neno alikai ndani yako, ukiomba kitu hujulikani. Kama neno aliko ndani yako, sikiliza, pesa unaitafuta inaweza isije kama unavyotaka, sababu kuna connection utakosa. Sikiliza, mimi ni wa Yesu, nakuletea habari za Yesu. Amen. Na milele nitakuletea habari zake. Sikiliza, sijakulazimisha ukariri, usikariri. Hapana. Chochote unachokariri hakidumu. Na ndio maana wanafunzi wengi wameangalia, wanafunzi wengi wa Tanzania, wengi elimu yao ni ya kukariri. Ndio maana wameamua kuboresha elimu sasa hivi Tanzania, wamebomoa kabisa elimu, wanawafundisha watoto waelewe. Na sasa hivi maswali mengi ya mitihani ni ya kujieleza. Ilikuwa mengine ni ya kuchagua, kariri. Kwa mtu anakariri, baada ya muda amefanyaje? Amesema. Kwa hiyo ikaonekana elimu ya Tanzania iko chini sana. Kwa sababu kuna wataalamu wameangalia. Ni kweli kabisa. Wanafunzi wengi wamekariri. Nakuta mtu unamuuliza kitu baada ya muda haina chochote kwa sababu amekariri. Amekariri. Chochote ambacho nakikariri huwa hakidumu. Mimi maneno ya Mungu siyakariri, huwa nayavaa. Na yameza ilivyo. Nikishameza naanza kucheua. Huwa chakula unachokula huwa ikikaa tumboni kwa muda mrefu unavimbiwa. Lakini ukicheua chakula imefanyaje? Nyongo imeshatapikia chakula. Naanza kuyeyuka. Inaenda kwenye mwili, kwenye damu, ingine wapi? Chooni. Kwa heri hiyo. Sema amen. Hii neno sikiliza. Yeah. Amen. Neno la siku inasema hivi. Nasema hivi, kama ninyi ni wa Mungu mtatusikia. Lakini kama ninyi sio wa Mungu, hamwezi kutusikia. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 waliokuwepo mstari wa 4 hadi mstari wa ngapi? 6. Walio wa Mungu watasikia, lakini kama ninyi sio wa Mungu hawezi kusikia. Sababu ulimwengu unawasikia watu wao, lakini walimwengu hawezi kusikia. Ndio maana unapokuhubiria Injili unisikii sana. Na hiyo nao akitokea masizi ambayo labda kama mnakoresha naye utamsikia.
Na mimi kwa sababu nakueleza ukweli ya Mungu unisikie. Ni lazima masikio, weka pamba, weka pamba, usimsikie mshenzi huyu. Utalisikia tu pendo usipende. Amen. Basi unajikuta unasinzia kama Mungu akidiri. Kwa nini? Anakuambia usije ukamsikia. Maana leo ukimsikia tumekwisha. Maana Yesu aliyoko hapa yuko juu yao. Sema amen. Haleluya. Sema kuanzia leo moyo wangu tii sauti ya Bwana. Haleluya. Moyo wako nisikilize nikupe siri. Unapoweka neno kusudi la Mungu hapa duniani utamiliki na kutawala. Sababu furaha yako ni pale unapoomba na kupokea ulichokiomba. Mungu sio dhalimu. Na lengo la wewe kumiliki na kutawala ili kazi yangu isonge mbele. Hivi leo mfano leo nikisema leo nataka milioni 1. Watu wanaangalia juu. Hebu niambie Yesu ameaibika hapa. Nataka nikwambie Walter, nataka milioni 1. Ndio baba hii hapa. Shaba. Sababu ile ipo. Kama hamna baba leo ameisha mzigo mkubwa. Mungu wangu hii kanisa sirudi tena. Nakaona lini. Hey, kwambia nataka milioni. Hii hapa kwa furaha kabisa. Hali inatokea kitu. Sababu na watu wanaotii. Sema amina jamani. Nasema mwaka huu nataka tuende viwango vingine. Na kama mtu hutaki kwenda viwango vingine, na maana unisikii. Tamani kwenda viwango vingine, usirizike na hatua ulionayo. Unasema ukienda hatua kwanza, mshukuru Mungu. Haimwambia Mungu naomba tena hatua nyingine. Sababu kuna moja mbili, ukienda hatua nyingine tena mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante, sababu umenipa hatua. Yaani uwe mkweli kabisa na uongeze na kiwango cha sadaka. Okay? Na pia na hatua nyingine, mwambie Mungu asante kwa hatua hii. Sababu umenipa tena hatua nyingine. Sifa anasema naachilia sadaka shukrani, nipa tena hatua nyingine. Sababu kuna moja. Yaani unatembea kwa hatua, unashukuru. Hatua, lakini usirizike. Labda umerizika na inatosha tu. Inatosha wapi? Inatosha wapi? Sema Yesu nisaidie. Sitaki uwe na tamaa, lakini tutembee kwa level ya uungu. Amen. Sababu tamaa, ukiwa na tamaa utanyima hata sadaka. Utakuta sehemu Mungu amekubariki, amekupa kiasi fulani, hata kutoa fungu la kumi na kwangu. Mmoja siku moja amepata bilioni 1, kutoa milioni mia nani, bilioni 1 ni fungu la kumi shilingi ngapi? Milioni 100 sio? Alizimia siku tatu. Aliposikia kuna kutoa milioni 100. Aliposikia akasema sitoi. Sitoi. Kumbe alishabadilisha moyo kabisa. Yule bwana ile bilioni 1 alipata, hakujua hata amefanyia kitu gani. Mpaka kesho apata kielo mpaka leo. Na alipata kwenye mama. Sasa hebu tunataka nini? Wewe una milioni 900. Wewe unatoa milioni 100 tu. Milioni 900 ni ya kwako. Hii ya Mungu kidogo na nyuma kwa mimi. Hebu niambie. Yaani ndio maana saa ingine watu hawafanyi kwa sababu unakuta mtu hata kile kidogo alicho nacho hatoi sehemu ya kumi. Hatoi. Hatoi. Anakasirika kabisa akitaka kutoa hii nyingi namna hii. Nyingi wapi? Ibrahimu ukisikia Ibrahimu alikuwa rafiki wa Mungu. Ibrahimu alikuwa anatoa sehemu ya, angalia, anatoa sehemu ya 90. Anabaki na 10. Akaitwa rafiki wa Mungu. Yaani alifika mpaka fungu la 90. Yaani yeye akabaki na 10. Yaani kwa historia tuliyosoma historia ya theolojia, Ibrahim alikuwa anaishi yeye kwa asilimia 10 tu, lakini akawa anatoa 90 kwa Mungu. Alipenda Mungu kiasi gani? Wewe kikumi yenyewe, kikumi ni shida, kikumi. Na unajua maana nionekanie, ukionekania mwizi unauawa. Kwa sababu hakunaga mwizi mwana ambaye huwa hapigwi mawe na kuchoma na tairi. Mungu nisaidie nisiwe mwizi. Mungu akusaidie. Sema amen. Furaha yako, hebu sema furaha yangu inatimilika napoomba, ninachokiomba nipokee.